Society of Kenya. Tulikuja kotini leo hapa Mahakama Kuu ya Mombasa kwa kesi inayozuia kukamatwa kwa CEC wa Mombasa County wa Lands Mohamed Hussein Mohamed. Leo mahakama pia imeongeza zile siku ambazo hastahili kushikwa hadi wiki ijayo Jumatano tarehe 9. Lakini mahakama pia imesema kwamba wale wapelelezi na waendeshaji mashtaka hapa Mombasa wako huru kumuita CEC kotini kushtakiwa kule Shanzu pamoja na wale wanne ambao walikuwa wamekamatwa wiki kama moja ama mbili zimepita. Familia ilikuwa imelilia Law Society of Kenya na Mombasa Law Society kusaidia katika kuendesha kesi hii hapa kotini, na Mombasa Law Society pamoja na Law Society of Kenya imeruhusiwa kuingia kama interested parties, first interested parties Law Society of Kenya na second interested parties Mombasa Law Society. Kwa hivyo tuna imani kwamba baada ya muda sio mrefu sana tutapata tamati katika kesi hii hapa, ndio tujue kama kesi ile nyingine kule Shanzu vile itakavyoendelea. Upande wangu tuko na familia ya Bruce. Yale mambo ambayo yalitendeka si mambo ambayo ni rahisi, ni mambo mazito sana, mambo ya kinyama, na tuna imani kwamba mahakama itatia mkazo ili mambo haya yasirudiliwe tena. Mimi niko nao mawakili wa Mombasa Law Society, pia ningependa wachangie maoni yao katika kesi hii.
I will address in English. Yes. So this morning, Mombasa Law Society, together with the Law Society of Kenya, they have been allowed to join the proceedings in the matter relating to Bruce as interested parties, and also for purposes of safeguarding the probity of the legal process and the rights of the victims in this matter, Bruce and the family, to ensure that the victims' rights are protected, the legal process, the trial is undertaken as per the dictates of the law, the representations of the family and the victims are taken into consideration, and also to ensure that the entire process is not tainted or compromised in any way.
Ndio
We are not doing this for politics.
imeisha, toka nje.
We are doing this as guardians of the rule of law as per the Constitution and the relevant legislations that put the Law Society of Kenya in place.
Endelea, endelea. Eh.
So we want to assure members of the public that we are in this process till the tail end, and we shall ensure that we restore humanity in our politics and to ensure never again shall someone endure dehumanizing acts because of freedom of expression, which is ingrained in our Constitution. Thank you.
Kotini kushtakiwa kule Shanzu pamoja na wale wanne ambao walikuwa wamekamatwa wiki kama moja ama mbili zimepita. Familia ilikuwa imelilia Law Society of Kenya na Mombasa Law Society kusaidia katika kuendesha kesi hii hapa kotini, na Mombasa Law Society pamoja na Law Society of Kenya imeruhusiwa kuingia kama interested parties, first interested parties Law Society of Kenya na second interested parties Mombasa Law Society. Kwa hivyo tuna imani kwamba baada ya muda sio mrefu sana tutapata tamati katika kesi hii hapa, ndio tujue kama kesi ile nyingine kule Shanzu vile itakavyoendelea. Upande wangu tuko na familia ya Bruce. Yale mambo ambayo yalitendeka si mambo ambayo ni rahisi, ni mambo mazito sana, mambo ya kinyama, na tuna imani kwamba mahakama itatia mkazo ili mambo haya yasirudiliwe tena. Mimi niko nao mawakili wa Mombasa Law Society, pia ningependa wachangie maoni yao katika kesi hii.
I will address in English. So this morning, Mombasa Law Society, together with the Law Society of Kenya, they have been allowed to join the proceedings in the matter relating to Bruce as interested parties, and also for purposes of safeguarding the probity of the legal process and the rights of the victims in this matter, Bruce and the family, to ensure that the victims' rights are protected, the legal process, the trial is undertaken as per the dictates of the law, the representations of the family and the victims are taken into consideration, and also to ensure that the entire process is not tainted or compromised in any way.
Ndio
We are not doing this for politics.
imeisha, toka nje.
We are doing this as guardians of the rule of law as per the Constitution and the relevant legislations that put the Law Society of Kenya in place.
Endelea, endelea. Haya.
So we want to assure members of the public that we are in this process till the tail end, and we shall ensure that we restore humanity in our politics and to ensure never again shall someone endure dehumanizing acts because of freedom of expression, which is ingrained in our constitution. Thank you.
Kwa ajili ya kijana wetu Bruce ambaye alipatikana na hicho kisanga ambacho kilimpata. Mimi nikiwa mamake, ninaomba tu haki ipatikane kwa ajili ya kijana wetu, kwa sababu leo amefanyiwa Bruce hivyo, kesho hatujui ni nani mwingine atafanyiwa. Tunaomba haki ipatikane, huyu kijana asaidiwe, maanake sisi ni wazazi tu, hatuna uwezo wa kufanya jambo lolote. Tunaomba wenye maloya wenye wanashikilia hii kesi watusaidie kijana wetu apate haki.